Huu ni mkutano wa wakazi wa eneo la Butiama, mtaa wa Kiaa, kata Lusonga, halmashauri ya mji wa Mbinga, na kama unavyoona ukaaji huu ni katika kupambana na COVID-19. Lengo la mkutano huu ni kujadiliana namna ambavyo atapata huduma ya maji safi na salama, mradi ambao unatekelezwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira wilaya ya Mbinga, MBIWASA, mradi ambao unapita katika eneo hili, lakini wakazi wa eneo hili wanakumbwa na changamoto kidogo, kama ambavyo inaelezwa na mwenyekiti wa mradi huo Nika Sierra.
Kwa hiyo tukaona kwamba tufanyeje ili kuweza kupata hizo lolo, na kwa sababu kwanza tulishakuwa na lolo, tulivyowauliza wao watu wa MBIWASA walisema ile mipira saizi hawatumii, na pia ikiwezekana wanaiangamiza kabisa, hata kuichoma, sababu huwa inasumbua. Sababu tulijaribu kuwauliza, je, hakuna uwezekano wa kutubadilishia ili tuweze kupata hiyo ambayo nyinyi mmekuwa nayo, pengine hiyo mpeleke sehemu inakofaa? Tuliambiwa hiyo inafaa labda kwa kiasi fulani kuingiza tu, yani mtu kuyatoa kama alivyosema mheshimiwa hapa, kuingizia ndani. Sasa baadaye tukawaza tukasema, kwa sababu hii tunayo na kwa sababu shida yetu sisi ni maji, tufanye kitu kimoja, tutoe hii tuliyokuwa nayo, japo pengine tutatoa sasa kwa bei ya chini kuliko tuliochukulia, tupate pia kianzio, kwa maana kwamba tutakuwa na kiasi. Baada ya hapo tuangalie tunafeli nini kwa haraka haraka, walau tu, hata kwa haraka haraka tulisema walau hata kama tutapata mbili kwanza kwa haraka haraka, yani walau tunafika bwana, tunayo kwanza miwili, lakini kihalisia kwa mjibu wa wao walisema wanaweza kutuchangia mbili katika zile tano. Sasa walau tupate mbili ili tujue hii moja tunaweza tukajichanga vipi ili kuweza kufika kwanza walao tatu. Ina maana kama sisi tutabahatika kupigana na kupata tatu, sidhani kama zoezi litakuwa gumu kiasi hilo.
Lakini sasa kutokana na changamoto hiyo na ushauri ambao umetolewa, je, wananchi wenyewe ambao wamehudhuria mkutano huu wanasemaje?
Lengo langu kuu nilikuwa naomba kikao hiki hapa, yani tujadili kabisa kama ni mchango kwa ajili ya kupata hiyo lori moja, tujadili tujue kwamba kila mmoja anachanga shilingi ngapi ngapi.
Kwenda kuziuza itakuwa rahisi sana. Na huo umoja ni kupiga tu mahesabu kugawanya kila mmoja atachangia shilingi ngapi. Wakati huo yule ambaye hanacho cha kupunguza apunguze ili mradi uendelee kufanya kazi.
Kwa hiyo mimi hapa ambacho ningeona mimi cha msingi, tuuze kwanza, tusichoke kuja kukaa tena kikao hapa. Tuuze kwanza, tujue tumeshika kitu, maana tunaongea vitu viko hewani hapa, hatuongei kitu ambacho kipo halisia.
Tupige hesabu tujue kwamba inatakiwa tuchangishane shilingi ngapi ngapi, alafu zeni utoke ukamshawishi mwananchi na kumpelekea hesabu ambayo inatakiwa aitoe ili tuweze kupata fedha ya kununulia lori moja.
Daniel Komba ni diwani wa kata ya Lusonga, yeye anasema wamekaa kikao hicho na wakazi wa eneo la Butiama kwa lengo la kushauriana na wananchi hao ili waweze kuchangia katika utekelezaji wa mradi huo ambao umepita katika eneo lao.
Leo tulikuwa na kikao eneo la Butiama, mtaa wa Kiaa, kujadili namna gani wananchi wanapata maji. Kwa kipindi hiki ambacho tupo sasa hivi, ni ngumu sana kutegemea MBIWASA kama MBIWASA watufanyie kila kitu, japo ni jukumu lao. Kwa sababu shida ni za kwetu sisi, tunajaribu kuona namna gani tunashirikiana na MBIWASA ili waweze kutusaidia. Kwa hiyo tumefanya mkutano na wananchi, bahati nzuri wananchi wameelewa, tumewaomba kama wanaweza wajaribu na wao kusapoti nguvu zao tupate lori kadhaa za maji, lakini pia tulikuwa tumewaomba MBIWASA nao watuchangie. Cha kushukuru meneja tulizungumza naye akawa ametuambia atatusaidia, lakini kikubwa anataka aone sisi wenyewe wananchi tuna nini ili na yeye aone atatopu vipi. Bahati nzuri wananchi wamekubali, wataanza kuchangishana na wamekubaliana Jumamosi ijayo michango itakuwa imekabidhiwa kwa mhasibu ili tuweze kuwasiliana na ofisi ya MBIWASA kuona namna gani wao wanatusaidia. Ishu ya kuchimba mitaro itafuata baadaye.
Kutoka Mbinga, Anthony Komba, Huwa TV.